Biashara katikati ya mji wa Nakuru amewashangaza wengi baada ya kufutilia mbali ada za mwezi ujao kwa wapangaji wake. William Mureithi ambaye ni mwalimu mstaafu anasema ameuchukua uamuzi huo ili kuwakinga wapangaji wake kiuchumi wakati huu wa jinamizi la virusi vya korona. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Notisi kama hii katika jumba hili la orofa 4 katikati ya mji wa Nakuru si ngeni na huwakeketa maini wapangaji. Wapangaji wa hapa hata hivyo wana kila sababu ya kutabasamu, kwani mmiliki wa jumba hili William Mureithi hajawaarifu tu wasitishe shughuli hapa kwa muda, ila amewacha na tabasamu.
I've waived the rent for the month of April for all tenants and requested them that they stay at home as we are being advised by the government.
Likiwa katikati ya mji wa Nakuru, jengo lenyewe lina zaidi ya vyumba 200. Kila chumba kikilipiwa ada ya wastani ya shilingi 20,000. Kutowatoza ada ya mwezi mmoja, anafahamu fika hasara yake, lakini hana la kujutia.
To take that action it has a cost effect because I have loans to pay, but I thank God that the government has negotiated with the banks that there is something that the government can temporarily spread out that loan. So if the government is doing something, I felt maybe also there's something I can do.
Tunashukuru sana sababu ametuwekea rent ya April. Hata nimemtafuta nikamwambia tunashukuru sana. Juu si kawaida. Kupoa kuwefiwa rent si kawaida.
Taifa linaposhuhudia mawimbi ya kiuchumi kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona, hatua kama hii bila shaka ni ya kushabikiwa na ikawa bayana inawabana wengi.
Serikali iweze kuingilia kati ili ya kwamba landlords wetu waweze kutuondolea rent at least kwa miezi mitatu, ili ya kwamba sisi pia tuweze kusaidika, kwa sababu ni janga la kimataifa.
Mi pande ya rent gava ingeingilia, iwache hata kama ni watu kulipa nusu ama hao watu watusimamie hata pande ya rent.
Alan Ochanda, KTN News.
Naam, kwingineko wasafiri wakiwemo wa Kenya kutoka sehemu za ughaibuni walioingia humu nchini wanaendelea kupitia wakati mgumu katika vituo vya lazima vya karantini vya serikali. Inadaiwa vituo kama vile chuo cha mafunzo cha udaktari nchini KMTC, tawi la hospitali ya Kenyatta hakina vyoo, huku wengine wakidai wanahofia maambukizi ya virusi vya korona, kwani wanasema wanalala kwenye mabweni yenye hali duni. Mwanahabari Sirajur Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Katika jitihada ya serikali ya Kenya kupiga vita maambukizi na kuenea kwa homa inayosababishwa na virusi vya korona, haswa kupitia wanaorejea kutoka nchi za nje, karantini ya wiki moja imefanywa wajibu. Ila zoezi la karantini limeonekana kuingiwa na doa, kwani wasafiri hao wanalalamikia mapokezi duni na hatari ya kupatwa na virusi hivyo iwapo hawatashughulikiwa ipasavyo. Kupitia simu, watu hao wanadai kuwa hakuna maji ya kutosha wala vitakasa mikono, kando na kutoshughulikiwa na maafisa wa afya.
Maji yenye unaweza flush nayo choo lazima uweke kwa kibuyu alafu umwage. Another thing, hakuna gloves na hakuna face mask. So unajua that is another way of spreading. Alafu mnashikashika hiyo kibuyu ndio mwingine atakuja ashike.
Kwa watu ambao KTN News iliongea nao, kile kinachowatia kiwewe zaidi ni namna wanavyoshughulikiwa na maafisa wa usalama pamoja na maafisa wa afya.
So kutuachilia tu, mnakuja mnatupa mahali, hakuna mwenye anataka kuwakaribia, kila mtu anapotea. It doesn't make sense at all.
Aidha, wasafiri hao ambao wengi wao ni wanafunzi na watu wenye mapato ya chini wanadai kuwa walikosa hela ya kulipa hoteli, suala lililolazimu kutegemea mpango huu wa karantini ya serikali.
Sasa waliposema hivyo, kama mwezi lipa basi tutapeleka Nairobi School. Tutaona venye itakuwa. Tumepelekwa Nairobi kumejaa, ndo wametuleta huku nini? Wametuleta huku hivi Pangani. Yeah, so tunasubiri as for now tunasubiri rooms bado zinasafishwa, so tuko kwa kiwanja tu.
Kulingana na sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya, wasafiri wote wanaoingia nchini watalazimika kutengwa kwenye vituo vya karantini, vingine vya malipo na vingine vya serikali.
Hata hivyo, siku ya Jumanne baadhi ya wasafiri walikwama katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, wengine hata wakisalia katika magari ya NYS kwa takriban saa 8 kabla ya kufikishwa kwenye vituo vya karantini. Visa vya virusi vya korona vikiendelea kupiga hatua kila siku, wengi waathiriwa wakibaki wasafiri waliotoka ughaibuni, haswa mataifa yaliyoathiriwa na virusi vya korona. Je, serikali imejiandaa vilivyo kukabili janga hili? Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, baadhi ya kaunti zilizowekwa katika tahadhari ya maambukizi ya virusi vya korona zimechukua tahadhari za